السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema, Allahumma amin. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea na darsa letu ambalo tulikuwa tunazungurukia katika kitabu Al-Usulu Sita, misingi misita ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaibainisha na kuiweka wazi ndani ya Qur'ani tukufu. Na katika hii misingi misita, msingi wa kwanza tumeuzungumzia tukasema ni ikhlasu dini lillahi, ni mtu kuitakasa dini kwa Allah peke yake, kumwabudu Allah peke yake, ibada zote kuzifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye peke yake. Kisha msingi wa pili ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha Waislamu tuwe kitu kimoja katika dini na makatazo ya Waislamu kufarikiana, Waislamu kutengana. Halifai hilo jambo hata kidogo. Na msingi wa tatu ambao ndio tutakaozungukia ni msingi unaosema anna min tamami lijtimai as-sam'a wa ta'a liman ta'ammara alaina walau kana abdan habashia, kwamba mkusanyiko kuwa kitu kimoja, kusema kukamilike vizuri, lazima kuwasikia viongozi na kuwatii viongozi, hata kwamba ikiwa kiongozi anayetutawala sisi ni mtumwa ambaye anayetoka labda Habash au mtumwa tu yoyote yule esclave, madam kisha pewa nafasi ya uongozi lazima tumtii. Usije ukasema aje huyu atanitawala na alikuwa mtumwa, huyu alikuwa mtumishi wangu, leo atakuwa kiongozi wangu, aje? Hapana. Maadamu atakuwa amepata fursa ya kuwa kiongozi, ni lazima kumtii. Ndio maana akasema mshareheshaji Sheikh Saleh Al-Fauzan, ta'atu wali al-amri al-muslim, kumtii kiongozi wa Waislamu, li'annahu la yatimu hadha al-ijtima'u illa bi ta'ati wali al-amri. Huyu umoja haupatikani, haukamiliki mpaka kumtii kiongozi. Ikiwa leo kuna kundi linampinga kiongozi, kundi lingine linamkubali kiongozi, bila shaka hapa patakuwa ni makundi mawili, patakuwa kundi la kiongozi na kundi lisilokuwa la kiongozi. Au hata tukiweka mfano msikitini, imamu alal jamaa wa msikitini, kuna wale ambao wako sambamba na imamu. Kwenye hawa wale aljamaa kuna wengine ambao wanampinga imamu wa msikiti, hawakubaliani naye. Hizi zinakuwa ni kundi mbili katika msikiti mmoja. Haya ndiyo mambo ambayo Uislamu hautaki. Inabidi watu tuwe kitu kimoja. Kama ni aljamaa wa msikitini, sote tuwe kitu kimoja. Imamu akikosea, wazee wa msikiti wamwite imamu, kaa hapa, wewe umekosea hili na hili na hili. Yeye imamu ni mwanadamu, sio mkamilifu, na yeye imamu inabidi amwogope Allah. Kama ni kosa kweli kakosea, akubali kosa, aombe msamaha, ila akikaidika ndio inakuwa miongoni mwa sababu za kuleta vurugu. Akasema Sheikh, la ijtimaa ila bi imam, hakuna umoja mpaka pawe kiongozi. Wala imamata illa bisami'in wa ta'a, na wala hakuna kiongozi mpaka papatikane kumsikiliza kiongozi anachosema na kumtii kiongozi kwa yale anayoyasema. Fawaliyul amri almuslimu ja'alahu Allahu rahmatan lilmuslimina liiqamati alhudud. Kiongozi Wa Waislamu Allah amemweka kwa Waislamu kwa ajili ya kusimamisha hukumu za Allah kwa waja wa Allah. Katika nchi ambayo anatembelea sheria ya Kiislamu, akizini mtu anapigwa fimbo kama hajaoa, na kama ameshaoa anapigwa mawe hadi anafariki. Akiiba mtu anakatwa mkono, akinywa mtu pombe anapigwa fimbo, mtu akimsemea mwenzake uongo anapigwa fimbo. Ndoa, vyote hivi vyote vinasimamiwa na kiongozi wa Waislamu. Labda kiongozi atoe ruhusa aseme fulani simamia hiki kitu. Zamani kuna imamu mmoja Buyenzi alikuwa anachukua hayo majukumu, mtu akizini tu anampeleka kwake anampiga fimbo. Hili ni tatizo ambayo iko na hiyo nafasi ya kuchukua haya majukumu ni kiongozi wa Waislamu. Wewe imamu wa kawaida umpige mtu fimbo eti amezini, ghafla ikatokea huyu mtu akafa, utasema nini? Utaenda kusema eti mimi ndio imamu? Utaenda jela Sheikh, utaenda jela. Kumbe inabidi uongozi au viongozi wabaki na kazi yao, tusiingie kwenye kazi zisizotuhusu. Wal amri bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar wa nusrati al mazlum min adh-dhalim wa hifdh al amn, kuamrisha mabaya, kukataza, kuamrisha mazuri, kukataza mabaya, kunusuru waliodhulumiwa, kuhifadhi usalama wa watu. Haya yote ni katika majukumu ya kiongozi, ni katika kazi za kiongozi. Sheikh anasema hadha min rahmatillah, hii katika rehema yake Allah subhana. Wasahabatu lamma tuwfiya ar-rasul sallallahu alayhi wasallama lam yadfinuhu hatta baya'u imamahum. Masahaba pindi alipofariki Mtume sallallahu alayhi wasallam hawakumzika hapo hapo, walianza kwanza kuchagua kiongozi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefariki siku ya kwanza, lakini hakuzikwa siku ya kwanza, amezikwa siku ya pili, tena jioni ndo kazikwa, baada ya kuchagua kiongozi wa Waislamu ambaye ni Abu Bakr Siddiq. Leo utakuja kusikia mashia wanakwambia Abu Bakar hakuwa katika mazishi ya Mtume, na huyu ni uongo uliokuwa wazi kabisa. Li'annahum yakhshawna min al-ikhtilaf min al-fitna. Kwa nini walichelewa kumzika Mtume mpaka watakapochagua kiongozi? Wameogopa wasiikhtilafiane, maana wangeikhtilafiana kila mmoja angekuja na yake, na tumziki hapa, mwingine tumziki hapa, mwingine angesema tusimziki, mwingine angesema tufanyeni hivi, ikhtilafu zingekuja tofauti. Lakini panapokuwa kiongozi, yule kiongozi ndiye ambaye atakayekuja kutoa zile ikhtilafu za watu. Watu wamezozana zozana, kiongozi atakuja na waambia mote ni muwasikilize, tufanye hili. Hilo ndilo ambalo linafika linatekelezwa kwa mujibu wa kiongozi. Li'annahum ya'rifun annahu la yasluhu an ya'ishu wala laylatan wahidatan biduni imam, kwa sababu masahaba wanajua kwamba vile haifai watu kuishi au kupitisha hata siku moja au hata usiku mmoja bila kuwa na kiongozi. Aje Waislamu mtaishi bila kiongozi? Muislamu unamwambia mimi kiongozi wangu ni fulani, kiongozi wa Waislamu. Mwingine anakuambia mimi sio kiongozi wangu. Kuna mtu ukimwambia kwa mibundo uongozi wa Waislamu anakuambia mimi sio uongozi wangu. Sio kiongozi wako ni nani? Ila mtu huyo huyo kuna baadhi ya makaratasi akitafuta anaenda kwa miguu pia. Hili ni tatizo hili. Kwa inabidi watu wajue viongozi wao. Lianna hadha min daruriyati ad-din, kwa sababu kuwa na kiongozi ni katika mambo ya umuhimu, mambo ya lazima katika sheria yetu hii ya Uislamu. Haiwezekani tuishi bila watu wenye kututawala, na ndiyo maana hata kwenye safari watu mkisafiri, mkiwa watu kama ni wangapi, mchagueni mmoja au kiongozi wa msafara. Bila hivyo mtakhtilafiana. Mnaweza mkaenda na msafara, mmoja akasema tupite hapa, mwingine akasema a tupite huku. Mkiwa na kiongozi, kiongozi ndio atawatatulia matatizo, atawaambieni tupiteni hapa, tutamfuata kiongozi. Ila hatuna kiongozi, kila mmoja ataleta fikra zake, na mwisho wa mwisho itakuwaje? Mtajigawa, utasikia mtu anakwambia kila mtu apite njia yake, tutakutana penye tunaenda, sote tunapajua madhara ya kutokuwa na kiongozi. Leo msikitini hapa tunaweka imamu ambaye ndio kiongozi wetu wa kutusalisha. Kwa nini tunamweka imamu?
ili atupelekeshe ibada zetu na kutuondolea utofauti baina yetu. Lau tukilijenga msikiti hatukuweka imamu ambaye ndio tunasema huu ni imamu wa msikiti, bila shaka msikiti utakuwa na fujo. Itafikia wakati wa sala, labda mfano sala ya magharibi mfano au sala ya isha, wanaqimu sala, kila mmoja kama hana ikhlas, kila mmoja ataona kwamba ndio yuko na haki ya kusalisha. Huyu atataka asalishe, huyu atataka asalishe, huyu atataka asalishe. Tutampa nani sasa? Watapigania pale msikiti. Lakini kwa kuwa tumemweka imamu, yule imamu ndiye ambaye anayepita mbele anatusalisha, au labda imamu mwenyewe amchague tu mtu fulani anaye, wewe pita mbele utusalishe, inakubalika. Ila pako imamu, kisha wewe unapita tu mbele kusalisha bila ruhusa ya imamu, hili jambo halifai. Kwa hiyo tuwaheshimu viongozi wetu kabisa. Akaendelea kusema Sheikh, wala yumkinu an yakuna hadha illa bisam'i wa ta'ati liwaliyi al-amri. ولهذا يقول عز وجل يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Masala haya ya uongozi hayawezi kupatikana mpaka waraia wawasikie viongozi wao, waraia wawatii wa viongozi wao. Na haya Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi ambao mlioamini, mtiini Allah na mumtii mtume, wa ulil amri minkum, na wale ambao wanakusimamieni mambo yenu. Wa ulil amri, na wale wanakusimamieni mambo yenu. Kiongozi yuko pale, mathalan labda pale Komibu, ambaye ndio anasimamia mambo ya Waislamu wote Burundi, ndio kiongozi, ndio anasimamia mambo ya Waislamu. Labda Cibitoke wamemchukua mtu mmoja akamfanya kuwa ndio kiongozi wa Waislamu Cibitoke, ni kiongozi, tumtii. Mlimweka imamu wa msikiti, ni kiongozi kwa sababu anasimamia majukumu yenu ya msikiti, yeye ndio anayaongoza. Kumbe lazima wa viongozi wetu tuwatii, tuwasikilize wa viongozi wetu, maadamu hawajatuamrisha mambo ya muasi Allah, tuwatii na tuwasikilize. Lakini wakituamrisha mambo ya kumuasi Allah, hakuna kumtii, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati arrahman, hakuna kumtii kiumbe yoyote katika mambo ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hata mzazi wako akikuamrisha kumuasi Allah, la tuti'uhu, usimtii huyo mzazi wako. Na kuto kumtii, usimvulie heshima pia, usimtukani, usimwaibishi, usimdharau. Wewe mwelekeze tu kwamba hiki kitu Allah hapendi, hiki kitu ni dhambi, siwezi nikafanya hichi kitu kwa sababu ni cha maasi, kiko kinyume na sheria ya Allah. Akasema Sheikh, baada ta'ati Allah wa ta'ati rasulihi la budda min ta'ati ulil amr, lazima baada ya kumtii Allah na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kinachofuata ni kuwatii viongozi. Allah aliposema wa ulul amri wa ulil amri minkum, na wanaokutawalieni mambo yenu, minkum, miongoni mwenu, ay minal muslimina, Waislamu. Waislamu bimaana kiongozi ambaye ni lazima kumtii kwanza awe ni Muislamu, awe ni Muislamu. Akiwa sio Muislamu, akiwa kiongozi sio Muislamu, ni lazima kumtii, kwa sababu kuto kumtii inaweza ikasababisha pia kuleta vurugu katika nchi, ikapelekea mpaka damu kumwaika. Ndiyo maana kwa kulinda haya maslahi ya umma, kulinda damu za watu zisimwaiki, kulinda vurugu katika nchi, ndiyo maana ni kuwatii wale. Lakini ikiwa watatuamrisha mambo ya maasi ya kumwasi Allah, hakuna kutii. Kiumbe yoyote akikuamrisha kumwasi Allah, hakuna kutii mahma kana. Akaendelea kusema Sheikh Saleh Al-Fawzan, Allah muhifadhi, yushtaratu fi wali al-amri yakuna muslima, ni sharti kiongozi au Muislamu.
Ni sharti kiongozi awe Muislamu, bimaana anayewatawala Waislamu ni sharti awe Muislamu, asiwi kafiri. Akasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, fabayana an-nabii sallallahu alayhi wasallam hadha bayanan sha'i'an dha'ian bikulli wajhin min anwa'i al-bayan shar'an wa qadara, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alilibainisha hili ubainifu uliokuwa wazi tena ambao umeenea kabisa, umesambaa sehemu tofauti kwa njia zote kunako aina za ubainifu kisheria na hata kitakdiri, kicheo, kimakadara, kimakadirio, kinguvu, kiupana, vyote yani kwenye njia zote ametubainishia Mtume alayhi salatu wasalam. Na haya ni kutokana na hadithi ya Al-Irbad ibn Sariyah radhiyallahu anhu alipokuwa anatuambia kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alitupatia mauidha, mauidha yakawa ni mazito, mauidha ambayo yalisababisha nyoyo zikawa na hofu. Tukaona kwamba vile ni mauidha mazito hadi tukamwambia Mtume kaannaha mauidhatun muwaddi', kana kwamba vile ni mauidha ya kuaga, yani kana kwamba vile Mtume unaondoka unataka kufariki. Fa ausina ya Rasulullah, tuusie ewe Mtume wa Allah. Mtume alayhi salatu wasalam akasema, usikum bitaqwallah, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, was-sam'a wat-ta'a, na nakuhusieni kuwasikiliza viongozi wenu na kuwatii viongozi wenu. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun, hata ikiwa kwamba kiongozi ni mtumwa, esclave, mumtii, mumsikilize anayowaamrisheni, maadamu itakuwa ni mambo ya kheri. Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, kwa hakika atakayeishi miongoni mwenu ataona tofauti zilizokuwa nyingi sana. Na hii ndiyo hali ambayo ipo, tofauti zimekuwa nyingi sana, makundi yamekuwa mengi sana, makundi ya bid'a yamekithiri sana. Hata unakutana wana sunna wenyewe peke kwa wenyewe peke wamegawanyika, wanakuwa makundi tofauti. Huyu akikosea kidogo ameshamrusha mitandao, huyu akikosea hivyo ameshamrusha. Yani imeshakuwa ni vurugu katika jamii. Na hayo yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu tumeiacha dawa au tumeacha dawa ambayo tumeachiwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Wewe ukimwona mwanasunna mwenzako amekosea, mfate, mnasihi, muoneshe kile alichokosea, mpe dalili, huenda akabadilika akajikosoa. Na kama utamkosoa msikitini, basi kosoa lile kosa, lakini yeye muache kwanza mpaka ondoka mnasihi mwanasunna mwenzako. Ila leo sio ndio hivyo. Leo baadhi ya watu wengine wanatafuta umaarufu, anaona kwamba ulimwengu wenye tunaenda hebu kila kitu ni kujibiwa tu. Mtu akikosea kidogo waishampiga radi shekh. Tumeacha dawa, njia ambayo alituelekeza kwayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alituelekeza kitu gani? Fa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, ni juu lenu mshikamane na njia yangu mimi, mwenendo wangu mimi na mwenendo wa makhulafa, wale wa viongozi walikuja baada ya mtume. Huko ndiko kufaulu. Mkiikhtilafiana Waislamu fanyeni nini? Rejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yale mliozozana, yale mlioikhtilafiana, rudieni kwenye kitabu na sunna. Allah anasema hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, masahaba wamefanya hivi. Hiyo ndio dawa ya kipekee. Lakini ikiwa kwamba leo ni kibri, kila mtu anataka aonekane yeye ndio anajua kusema kuliko mwenzake, kila mtu anataka aonekane kwamba yeye ndio yuko na ilmu kumshinda mwenzake, hakuna penye tunaelekea, bali ni fujo na vurugu ambayo itazidi kuwepo. Allah atuweke mbali na fitna zote ambazo zinakwenda zinazuka kila siku baada ya siku. Hadithi hiyo imepokea Imam Abu Daud wa sahaha Sheikh Al-Albani rahimahullah. Anasema Sheikh Saleh Al-Fawzan, hadha al-aslu thalith as-sam wa ta'a, Huyu msingi wa tatu ni kumsikia kiongozi na kumtii kiongozi. Isma'u wa ati'u wa in ta'ammara alaykum 'abdun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, sikieni yale yenye viongozi wenu wanawaambieni, wa ati'u, na mtii yale ambayo viongozi wenu wanawaambieni, wa in ta'ammara alaykum 'abdun, hata kwamba mtatawaliwa na mtumwa. Rawahu Imam al-Bukhari. Fala yumkinu an tahsula jama'atun lilmuslimina illa biwaliyi amr. Haiwezekani pakapatikana umoja wa Waislamu mpaka pawe kiongozi. Umoja wa Waislamu hauwezi ukapatikana mpaka pawe kiongozi. Na ndiyo maana lau au tuseme kwamba au tutumane maombi wa viongozi ambao wanatawalia masala ya Waislamu, majukumu ya Waislamu, watizame hali jinsi zinavyokwenda kwenye jamii, vurugu zinazopatikana kwenye jamii, wasimamie masala haya, wayahukumu masala haya kwa kitabu na sunna, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Bila shaka yatamalizika. Ikiwa matatizo yetu sisi tutayatatua kwa kitabu na sunna, kwa ufahamu wa waliotutangulia masahaba, tutafaulu na tutakwenda vizuri. Labda wale ambao nafsi zao zimo ndani unafiki ndio ambao wataleta vurugu na kupinga na kukataa tusindi kwenye haki. Sheikh Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi, Ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi akaendelea kusema, thumma sara hadha al-aslu la yu'rafu 'inda akthar man yad'i al-'ilma fa kayfa al-'amalu bihi. Huyu msingi ambao unatulazimisha sisi tuwasikie viongozi na tuwatii viongozi. Watu wengi ambao wanadai kuwa ni wana wa ilmu hawauweki kwenye matendo, hawaufati huyu, hawaujui huyu msingi. Ikiwa hawaujui, vipi watauweka kwenye matendo? Sheria ya Uislamu inatuhimiza tuwasikilize viongozi wetu na tuwatii. Lakini unakutana watu wenye wako namba moja kwa kuwapinga viongozi, wasomi wa dini. Watu ambao wanaongoza utawakutana wenyewe ndio wako mbele kwa kuwapinga viongozi, wasomi wa dini. Watu utawakutana wenyewe ndio wako mbele kwa kuleta mgumko, maandamano, wasomi wa dini. Eti wanampinga kiongozi fulani, watu wanaenda kugumka. Kama wakati mmoja leo kutokea eti watu wanajiandaa wanaenda kufanya maandamano Komibu. Unakutana wenye wako kichwa pale mbele, wasomi wa dini. Ikiwa wasomi wa dini huyu msingi wameusahau, vipi watauweka kwenye matendo? Wewe msomi wa dini, huyu msingi wa kuwatii viongozi umeusahau, hauweki kwenye matendo. Vipi maamuma? Wewe ndiye msomi wa dini unampinga kiongozi wako. Kesho kesho kutwa maamuma wako msikitini akupinge, unaanza kusema eti maamuma wa hizi siku shindikana, washaka shindikana. Unasahau kwamba na wewe ndivyo ulivyo. Hiyo tabia wewe mwenyewe ndiyo uliyoifanya mbele ya viongozi wako. Kwa hiyo Waislamu tuzindukaneni, turudie katika haki. Anasema Sheikh Saleh Al-Fauzani hafidhahullah, swara hadha al-aslu la yu'rafu 'inda kathiri mimma yad'i al-ilm. Watu wengi wenye kudai kwamba wana elimu, huyu msingi na wao pia wameusahau, haujulikani kwao. Fayajhaluna mas'alata as-sam'i wa ta'ati, wanajifanya kwamba hawayajui mas'ala ya kumsikiliza kiongozi na kumtii. Wama laha min fadli wama laha min ahamiyya, pia wanashindwa kujua ubora unaopatikana katika kumsikia kiongozi na kumtii, umuhimu unaopatikana katika kumsikia kiongozi na kumtii. Fakaifa bil awami wa hum ashaddu jahlan fi hadha, vipi sasa wale maamuma wa kawaida ambao sio watu wa ilmu, ambao hawajui hata masala ya dini, ambao haya masala ya kumtii kiongozi na kuto kumtii hawayajui. Ikiwa wewe msomi umeenda kinyume na hayo, vipi maamuma sasa itakuwaje? Fasara shuja'u alladhi ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar alladhi la ta'khudhuhu fi llahi lawmata la'im 'indahum huwa alladhi yakhruj ala imam almuslimina. Unakutana Shujaa ambaye anaamrisha mema, anakataza mabaya, haogopi lolote, haogopi maneno ya watu. Wakati yuko anailingania haki, hana hofu na mtu yoyote. Huyu shujaa mwenye kufanya haya mambo mbele ya hawa watu hawa, yeye ndiye ambaye anakuwa wa kwanza kugumka na kumpinga imamu. Bimaana shekhe anakusudia yule yule mwenye anaamrisha watu mazuri, anakataza watu mabaya, kesho yeye ndo anakuwa namba moja kugumka na kusema kiongozi fulani hatumtaki. Anasahau kwamba hiki kitendo chenye anafanya ni katika yale mabaya ambayo anafaa kuyakataza. Awakataze watu kugumka, awakataze watu kufanya maandamano, awaamrishe watu kuwatii viongozi. Hii ni katika misingi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, ni katika misingi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Ila katika watu wa bid'a wao hawajali. Kiongozi tu akiwa na baadhi ya makosa, hata baadhi ya madhambi makubwa makubwa, basi inakuwa ni shida, hawamsikii, hawamtii. Utasikia nakwambia kiongozi gani ule muovu, kiongozi gani ule mdhulumati, kiongozi gani ule mzinifu. Inakuwa tena wanaanza kutafuta njama za kumpindua na kufanya maandamano. Hii ni hasara bila shaka. Wayakhla yada taa, yule ambaye alikuwa anakataza watu mabaya na anawaamrisha mazuri, yeye ndo anakuwa wa kwanza kujitoa kwenye uongozi. Wayunadi bi thawrati ala alhukam almuslimina bimujarrad husuli khata'in minhum. Na huyo mtu yunadi bi tharwa, anaita watu waje kufanya maandamano, anawaamrisha watu waje kufanya maandamano. Maandamano gani? Ya kuwapinga wale wa viongozi wa Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu tu ya kosa ambalo kiongozi amefanya. Kosa tu kiongozi amefanya. Labda kiongozi amekula kiwanja cha Waislamu. Anakuja mtu mmoja anawainua Waislamu, inawezekana wale kiwanja chetu, twendeni. Mpaka wale kiongozi fujo inaanza, vurugu vurugu. Hii hayo mambo yote hayafai. Inabidi atazame kwa utaratibu. Watu wakitaka kufanya maandamano, kusema maandamano hayo yakubaliwe ni wakati gani? Inabidi maandamano hayo yasileti madhara, muwe na nguvu za kuweza kumtoa huyo kiongozi. Lakini kama yataleta madhara, haramu, haifai hata kidogo kufanya hilo jambo. Au maasiyatin la tasil ila hadd al-kufri, au labda kiongozi alifanya dhambi ambayo haimfikishi kwenye ukafiri. Wasara hadithu almajalis wan nadawati wal muhadarati fi tatabbu'i atharati alwulati wa tafkhimiha wan nafkhi fiha. Unakutana vikao vyenye watu wanakaa huko, nadwa zinazofanyika, mihadhara inayofanyika ni kwa ajili tu ya kufuatilia makosa ya wa viongozi na kuyakuza yale makosa yanakuwa makubwa. Na hapa kwenye wa viongozi usifikiri kwamba eti ni yule kiongozi tu mwenye anatawala mambo ya Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema atii'u Allah wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum, mumtii Allah na mumtii mtume na wale wenye kukotawalieni mambo yenu. Wafasiri wa Qur'an wakafasiri wakasema ulil amri minkum inaingia imo wa viongozi, wale wa viongozi ambao wanatutawalia mambo yetu sisi. Kadhalika kwenye neno ulil amri minkum mashekhe pia wanaingia imo, kwa sababu mashekhe ndio ambao wanakutawalieni masala yenu ya dini yenu. Ila leo nakutana watu wameikaa tu kwenye genge fulani, wako wanamkritikia shekhe fulani, wanamsema shekhe fulani, au wanamchambua kabisa kwa kusema vibaya. Hayo yote ni matatizo. Kisha akiwa na suala lake, eti anataka mtafute yule shekhe amjibie suala lake. Tumuogopeni Allah Waislamu. Hata yaulu al-amru ila tafarruqi al-kalima. Watu tunakaa magenge, tunawasema wa viongozi, tunawasema mashekhe vibaya, Tunaandaa nadwa. Hizi nadwa za kuwazungumzia tu viongozi tunawasema vibaya. Unaona tunaandaa nadwa, unamchukua shekhe ambaye labda ni shekhe wa sunna, unaikaa unamsema, unamdhalilisha mbele za watu, hata yaulu al-amru ila tafarruqi al-kalima, mpaka masala au mpaka mambo yanarudia katika mfarikiano, umma unasambaa, jamii inasambaratika, inakuwa ni makundi makundi. Sasa shekhe fulani ana kundi lake, huyu shekhe ana kundi lake, huyu shekhe ana kundi lake. Huyu shekhe kwa kuwa hapatani na huyu shekhe, basi hili kundi la huyu halipatani na hili kundi la huyu. Inakuwa ni fujo na vurugu tu katika jamii. Uislamu hautaki haya mambo. Uislamu unataka umoja. Na huu umoja wetu inabidi utembelee kitabu na sunna, utembelee sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio umoja wa kutembelea katika bid'a. Sio umoja wa kusema eti watu wa sunna na watu wa bid'a tukusanyike, hapana. Ni umoja wa kutembelea kitabu na sunna kwa ufahamu wa waliotutangulia. Ndio muradi wa aya Allah aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni nyote katika sheria ya Allah na wala msifarikiane. Hayo ndio yanayohitajika. Sheikh akasema watanfiri ar-ra'iyati min ta'ati wali al-amri hatta yakhtalla al-amn wa tusfaku ad-dima, na kuwakimbiza watu wasimtii kiongozi wao. Unaingiza sumu, unaingiza virisi kwa waraia wasiwaheshimu wa viongozi, unaingiza virisi kwa waraia wasiwaheshimu mashehe zao, unaingiza virisi kwa maamuma msikitini wasimuheshimu imamu. Hili ni tatizo. Hata yakhtalla al-amnu, mpaka usalama unaharibika, watu wanakuwa wanaishi bila usalama kabisa. Watusfaku dima, mpaka inafikia watu kuuana, watu kumwaga damu, watu kurogeshana, watu kufanyana husda. Haya yote yanaletwa na nini? Kwa sababu ya kusambaratika, kutokuatiwa viongozi, kutokuwa na umoja. Wayaulu al-amru ila fasadi ashadd min al-fasadi alladhi yahsulu min as-sabri ala ta'ati wali al-amri al-fasiq wa-dhalim. Mambo yanaharibika zaidi kuliko hata gisi watu wangefanya subra wakawatii viongozi na kuwaheshimu. Yaani unakutana wewe ungekaa zako kimya ukamheshimu kiongozi, madhara yangekuwa madogo kuliko wewe kuja kuwagumua watu waende wakagumki. Inakuwa ni tatizo. Mfano kidogo, sisi wote tunafahamu miaka iliyotangulia mwaka 2015 yalifanyikaga maandamano ndani ya nchi yetu, tunayafahamu hayo. Wale waliofanya maandamano wengi wamesalimika, wengi wamepoteza uhai. Ewe Waislamu, wengi walisalimika, wengi walipoteza uhai. Wengi walipoteza uhai. Hayo tena katika madhara ya kufanya maandamano. Ndio maana hichi kitu hakifai hata kidogo. Kuna wengine mpaka hii leo hawawezi wakaingia ndani ya nchi. Kwa nini? Madhara ya hichi kitendo kilichofanyika. Ndio maana maandamano hayafai, hayafai hata kidogo. Hayana faida hata kidogo. Sheikh akaendelea kusema madhara yanakuwa ni madogo kuliko kuwa na subra ya kumtii kiongozi dhalim ambaye hajafanya kitu cha ukafiri, tena ukafiri ambao huko wazi, ukafiri wenye uko na dalili mbele ya Allah. Kiongozi akifanya ukafiri, ukafiri ambao upo waziwazi kabisa, haijuzu kumtii. Hakuna kumtii. Akifanya jambo ambalo likamtoa katika Uislamu akawa ni kafiri kabisa, tumeambiwa kwamba anabidi awe ni Muislamu, huyo tutamweka pembeni. Ila angali Muislamu, amefanya labda ni madhambi, amedhulumu, ametukana, labda ameanguka katika zina. Allah walinde wa viongozi na tulinde sote na majanga yote makubwa makubwa. Ni kumsikiliza kiongozi na kumtii, ni kuwa na subra katika yale yote ambayo atakayokutana, yale yote ambayo atakayotokea. Hiyo ndio itakuwa katika kufaulu kwetu. La sivyo basi tutakuwa katika watu wenye kuangamia, tutakuwa tumeenda kinyume na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, sawa. Hiyo ulikuwa ni msingi wa tatu katika misingi ambayo sheria yetu nao ni msingi wa kumtii kiongozi na kumsikia kiongozi. Ama Sheikh akaendelea kuzungumzia msingi wa nne. Msingi wa nne akasema bayanu liilmi wal ulamai wal fiqhi wal fuqaha. Ni msingi ambao unazungumzia. Akaendelea kusema wa bayanu man tashabbaha bihim wa laysa minhum. Msingi wa nne ni kubainisha elimu, kufundisha elimu, watu wajue wanazuoni, maamuma wajue mashekhe zao, watu waisome fiqhu, wasome ibada wazijue, wawajue wanawazuoni wao wenye kubobea katika masala hayo ya kifiqhi. Mtu ukiwa na matatizo yako ya kifamilia ujue utaenda kwa shekhe gani akukatie kesi yako. Mtu ukiwa na matatizo fulani katika masala ya ibada utauliza wapi, utamuuliza nani? Haya yote kuna haja Waislamu wayajue. Ndio maana Sheikh akasema hadha aslun adhimun wa huwa bayanu almuradi bililmi. Huyu ni msingi mkubwa, ni msingi mtukufu, msingi ambao unahitaji uzingatiwe vyema, nao ni msingi wa kubainisha ilmu. Elimu uibainishe, watu waijue ilmu, wafundishe watu ilmu, wapatie watu mafunzo ya dini yao wayajue. Na hiyo ilmu maana yake nini? Tunaposema elimu maana yake nini? Al-ilmu huwa al-ilmu shar'i al-mabniyu ala kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallama. Hadha huwa al-ilmu an-nafi'. Elimu ni ile elimu ya kisheria, elimu iliyojengeka kwenye kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ndiyo elimu yenye manufaa. Leo watu tunapuuzia kuisoma dini, watu tunapuuzia kufata madarasa hata misikitini. Sasa sijui dini hatuisomi, madarasa hatuyafuati, ibada zetu tunazipeleka aje? Sala yetu tutaisali aje? Saumu zetu tutazisaumu aje? Zaka tutatoa kwa mfumo upi? Leo inafikia wakati mtu anataka kwenda kuhiji, hajui ibada ya hija ipo aje. Unakutana watu wameshakuwa umri wa utu uzima, eti wanawakusanya markazi, wanawafungulia darsa la kwenda kuhiji, na pale hawatosoma yote, watawafundisha tu baadhi ya vitu. Watu hatukuvifata kwenye madarasa, watu hatukuvisoma shuleni, vyote tumepuuza. Ila wakati wa kwenda kuhiji unaanza sasa kusumbuka, unasoma kitu hauelewi, unasoma kitu unafika kule Maka umesha kisahau. Lakini kama ungelikuwa unafuata madarasa sana, kitu kinazungumziwa kila siku kila siku kila siku, hauwezi ukakisahau ya hata kama pako venye utasahau vitakuwa ni vichache. Kesho kesho kutwa ukiandikiwa kwenda kuhiji, wakiwafungulia darasa utavikumbuka, tofauti na yule ambaye hata kwenye madarasa alikuwaga haendi. Kwa hiyo watu tuache upuuzi, tuamke, tujihimize, tusogelee misikiti, tufate darasa tofauti. Yanayotutatiza twende tukayaulize. Leo hii makundi potofu yameshakuwa mengi sana, na hivyo ameshakuwa na mfumo fulani ambao wanautumia. Huyu mfumo wao hawaji kukutolea madarasa msikitini, hapana. Wanakuwa na mfumo wa kujiunga na zile kundi za kahawa. Unakutana kundi la kahawa fasi fulani limeikaa labda kwenye kona fulani, wako wanatumia kahawa. Anakuja mtu ambaye ni Shia, anajificha, hajulikani kwamba ni Shia, anakuwa na yeye ni mtu pale pale kwenye kahawa. Leo anakuja anatumia kahawa, kesho anakuja anatumia kahawa, anazoeleka kwenye ligala mpaka anakuwa ni mwanakundi wa kahawa. Kisha anafika anaanza sasa kuwa analeta fikra zake taratibu, anaanza taratibu mpaka gisi unakutana kundi lizima la kahawa limekwenda linapotea. Na hiyo yote tatizo la nini? Kuto kufuata madarasa. Unakutana darasa linawekwa pahala pa watu kufata madarasa, Afadhali waende zao wakaekae mkahawa. Huko kwenye kahawa watateta, watawasema watu mambo ambayo hayawahusu. Yaani unakutana ni majanga matupu yanayotendeka huko kwenye maligala ya kahawa. Watu tumuogope Allah. Tumuogope Allah. Tuelewe kwamba leo tupo hapa duniani, kesho hatupo. Wewe mzazi unaenda kukaa kwenye ligala la kahawa. Ukija kukutana wewe mzazi hata Qur'ani hauifahamu. Hivyo kilitafuta mwalimu ule muda wa kukaa kwenye kundi la kahawa, ukakaa na mwalimu nyumbani kwako akakufundisha Qur'ani. Vitu vingapi ambavyo utakuwa unaingiza ndani ya kichwa chako? Pahala pa kukaa kwenye kundi la kahawa ukajifunza sehemu fulani pako darsa, ukaenda ukafata darasa, faida ngapi ambazo utakazokuwa umezipata wewe kuliko kukaa kwenye kundi la kahawa unachuma ni madhambi tu kwa kuteta, madhambi tu kwa kuteta. Na watu wanateta hauwakumbushi hata uambie kama ni kuteta ni dhambi, hauwakumbushi, bali na wewe pia unachangia. Kesho kesho kutwa mtoto wako na yeye anaanza kukaa maligala. We baba unakuja unamkuia mkali na kumpiga, unampiga, unamwambia sitaki nikuone makundi makundi. Unajisahau kama na wewe baba pia uko kwenye makundi. Kumbe elewa ya kwamba malezi ya mtoto, adabu ya mtoto, akhlaqi ya mtoto inachukuliwa sehemu tatu. Asili ya mtoto anachukuaga adabu sehemu tatu. Hizi sehemu tatu zote inabidi ziwe salama. Pakiwa sehemu hata moja yenye taharibika, huyu mtoto uko na riski ya kumpoteza. Una uhatari mkubwa ya kumpoteza huyu mtoto katika upande wa akhlaq. Na unasahau kwamba huyu mtoto leo ni mtoto, kesho anaweza akawa ni shekhe wa msikiti, kesho anaweza akawa imamu wa msikiti, kesho anaweza akawa kadhi, kesho anaweza akawa mufti. Amelelewa mazingira ya ukosefu wa adabu. Penye ameishi hakupata malezi nyumbani ya adabu kama jinsi Uislamu unataka. Amekuwa kwenye hayo hayo mazingira ya ukosefu wa adabu. Kesho akiwa mufti wa Waislamu, tusidanganyane kweli, atakuwa na adabu kweli? Yeye Waislamu, atakuwa na adabu huyo mufti? Mimi nasemaje? Naam? Hawezi akawa na adabu kwa sababu ameishi mazingira ya ukosefu wa adabu. Unakutana mwalimu, kuna walimu shekh madrasa, masomo ya dini. Mwalimu unakutana wewe mwanafunzi umefanya kitu, mwalimu amesha kutukana, tena matusi makubwa sana. Anakutukana hadi kwa wazazi wako. Moja kwa moja unafikiri unaelewa kwamba vile huyu mwalimu tangu mdogo wake hakupata malezi. Huyu mwalimu kama huyu, kitu gani atamfundisha mtoto wako? Kama sio ukosefu wa adabu atamfundisha mtoto wako. Wapo hao walimu. Na tunawajua watu wengi ambao wameathirika na tabia za walimu kama hao. Kwa hiyo mtoto wako utakapokuwa naye, hakikisha sehemu tatu umezitazama kwa umakini kwamba zipo salama, umweke mtoto wako hiyo sehemu, ataishi vizuri. Kitu cha kwanza, mtoto anachukua malezi kwa wazazi. Mtoto anachukua malezi kwa wazazi. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam katwambia, fadhfar bidhati dini taribati yadaka. Tafuta mwanamke mwenye dini, hautopata hasara, hautoomba, itakuwa ni khairi ambayo umeipata. Hapa ni upande wa mwanamume akitaka kuoa, atafute mwanamke mwenye dini. Na mwanamke akitaka kuolewa, Mtume akasema aje? Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Akija mtu ambaye mnamridhia dini yake na tabia zake pia mkawa mmeziridhia kwamba ni tabia nzuri, mpeni binti yao, mpeni binti yenu. Tabia kule upande wa mwanamke, mwanaume ukitaka kuoa tafuta mwanamke aliyekuwa na tabia njema. Mwanamke akitaka kuolewa atafutiwe mwanamume wa tabia njema. Wewe baba umeenda kazini, mama anabaki na mtoto pale nyumbani. Ikiwa mama kazi yake ni kutukana na tukanana hovyo, mtoto atakuwa aje Waislamu? Mtoto ataiga matusi ya mama. Hilo liko wazi, linakubalika, yani alipingiki kabisa. Mtoto ataiga matusi ya mama. Ikiwa mama ni mwenye kupenda penda vitu vya upuuzi upuuzi, mtoto bila shaka atakuwa mwenye kupenda vitu vya upuuzi.
Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambapo mtoto anachukua malezi ni kwa wazazi. Ni kwa wazazi. Wazazi wawatafutie watoto zao mama bora, baba bora. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ambapo mtoto anachukua malezi, jamii. Wale watu wanaomzunguruka, watu ambao ni rafiki zake anaoishi nao. Mtoto akiwa na warafiki ambao ni wakosefu wa adabu, na mtoto wako atakuwa mkosefu wa adabu. Nadhani ni hivyo. Au sio hivyo Waislamu? Mtoto akiwa na kirafiki kibaya, naye atakuwa mbaya. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia mfano wa mtu mwema na mtu muovu ni mfano wa muuza manukato na yule mpulizaji wa moto. Ukiwa na rafiki yako ambaye ni muuza manukato, yani wewe uko na rafiki yako yuko na duka la maperfume, unashindaga na wewe hapo dukani. Maana yake nini? Maana yake nini? Unashindaga mduka la maperfume kwa rafiki yako,
Na wewe lazima utakuwa na yale manukato.
utamota yale manukato na wewe. Ukiwa na rafiki yako ambaye kazi yake ni ya kuchochea chochea moto wake vizuri, anaweka makaa mle kwenye moto, ipo siku atakwambia na wewe fanya nini? Ah, ni mibano niwekee makaa hapo kidogo, na utafananaje? Utafanana makaa. Kwa hiyo ukiwa na mtu mwenye tabia nzuri utaiga tabia zake, na ukiwa na mtu mwenye tabia ambayo utaiga tabia zake. Ndio maana Mtume akasema almar'u ala dini khalilihi, kila mwanadamu anakuwa kwenye tabia za rafiki yake. Kumbe mtoto wako mtizamie kirafiki. Sehemu ya tatu ambapo mtoto inabidi achukue malezi, shuleni. Ukimpeleka mtoto wako kwenye shule lenye malezi mabaya, mtoto atakuwa na malezi mabaya. Ukimpeleka kwenye shule la malezi mazuri, mtoto wako atakuwa na malezi mazuri. Kuna yale masomo ya Wakatoliki. Wamama wa Kiislamu wanawachukua watoto zao na wapeleka kwenye yale masomo, watoto wadogo wadogo. Baadaye inakuwa inafikia leo mtoto akitaka kula, kabla ya kula afanya nini? Anasema bismillah. Hasemi bismillah. Anaanza kufanya vile venye wanaofanya wao. Wanawafundisha gisi wanakuaga wanaabudu, na mtoto naye anakwenda na ile ile ritmu, anakwenda na ule ule mfumo. Kwa nini? Ulimpeleka kwenye shule ambalo halina malezi ambayo yako sambamba na Uislamu. Kwa hiyo Waislamu tuwe makini sana na kile kitu ambacho tunachokifanya. Tutizame watoto zetu wapi penye tunawapeleka, elimu ambayo watoto zetu tunahitaji wawe nayo, tutazame ni elimu ikoje. Tutakuwa hatuna budi ya kusimamia hapa. Tuache hizi dakika zinazobaki kama dakika kadhaa kwa ajili ya masala, kwani atakuwa kuna masala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.